Karibu mzazi, karibu mwanafunzi, karibu mdau wa elimu. Mimi kwa jina naitwa Mwalimu Michael Mahundi. Nimedhamiria kabisa kumsaidia mwanafunzi, kukusaidia wewe mwanafunzi uweze kuwa bora katika somo la hisabati. Nakwambia hivyo, mamlaka hiyo ninayo, uwezo wa kufanya kuwa bora ninao. Nisikize kwa makini tu, lakini kumbuka kwamba usiwe mbishi kwenye kuamini. By believing you can, you are halfway there. Kama kuna dhambi kubwa usije ukafanya, usije ukaamini wewe huwezi somo la hisabati. By believing you can, you are halfway there, maana yake kwa kuamini tu unaweza, uko nusu ya safari ya mafanikio yako. Kwa cha kwanza, ndugu yangu, amini. Video zangu nyingi kumbe nimesema mathematics is very simple for those who believe in simplicity. Sasa tukiwa katika introduction, naomba nikuambie kwa nini wanafunzi wengi wana changamoto katika somo la hisabati. Nikupe sababu tatu kwa haraka haraka kwa nini somo la hisabati ni gumu, linaonekana gumu. After that tutaendelea sa taratibu kabisa. Sababu tatu kwa nini somo la hisabati linaonekana gumu. Naanza na sababu ya kwanza. Sababu ya kwanza ni neno imani. Imani huja kwa kusikia, imani pia huja kwa kuona. Nikupe pole mwanangu, umeishi kwenye jamii ambayo umesikia a lot of bad stuff kuhusu somo la hisabati. Kila mtu amelitukuza somo gumu, somo gumu, somo gumu. Kuna baadhi ya maamuzi unayafanya wewe kwa sababu tayari ushajengewa imani ile, by believing you can, tayari umeshaamini. Unaposikia kitu kimoja mara nyingi sana unaanza kukiogopa. Nikwambie tu, watu wengi wana hofu na somo la hisabati, lakini somo la hisabati ni jepesi sana. Kwa hiyo kuanzia leo ukitaka kushinda chochote kile, anza kujenga imani, jione unaweza. Say something like mathematics is very easy. Say I can do this, it is possible. I'm here to tell you utafanikiwa. Lakini ukianza hesabu naona mimi sijui nitafaulu. Ukishaanza hivyo tu, no. Labda nikupe sifa moja ya ubongo wako. Ubongo ni moja ya organ ambayo kwa mafundisho yangu na wanafunzi nawaambia kwamba ni mtiifu, lakini pia ni mvivu. Mtiifu, ushaka na mfanyakazi mtiifu afu mvivu, msaidizi yani ni mtiifu afu ni mvivu. Ukimwambia fanya anafanya, ukimwambia siwezi anaacha. Ubongo ukimwambia hivi sijui, mimi sijui, ubongo unasema kweli wewe hujui, lala tu, pumzika, upumzike zako ulale, wewe hujui. Lakini ukisema lazima nifanikiwe, ubongo kwa sababu ni mtiifu, na ubongo unaanza kufanya manuva, sema manuva. Yes, unaanza kufanya fanya tu, unashangaa tu mara kaja mwalimu fulani. Yaani kwa sababu gani? Ubongo ni mtiifu, unaanza kufanya mbinu tofauti tofauti. Inawezekana hata hii video ambayo unaona saizi ni ubongo unafanya manuva baada ya wewe kusema lazima nijue hesabu, kwa hii video imekuja mbele yako. Nikurudishie tena imani kwamba somo la hisabati linawezekana. Kama linawezekana, Teacher Michael, nini tatizo? Basi naomba niende kwenye sababu ya pili ujue tatizo lake nini. Sababu ya pili hii ni muhimu zaidi mwanangu uijue. Sababu ya pili inaitwa topical interdependence. Topical interdependence. Hii sababu muhimu sana, na usipojua hii pia huwezi kwenda. Nini maana topical interdependence? Topical interdependence maana yake mada za somo la hisabati zina tabia ya kutegemeana. Hili ni tatizo kubwa sana. Wewe ni mpenzi wa tamthilia, kama sio mpenzi unajua tamthilia au zile series, yale mamovie yale mnaangaliaga. Tamthilia iko hivi, kama hujaangalia part 1 mpaka part number 9, uwezo wa wewe kuelewa part number 10 ni mdogo sana. Na sio mjinga, sio mjinga, ila uwezo wa kuelewa part number 10. Kwa nini hukuangalia huku part ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne mpaka ya 9? Huwezi kuelewa namba 10. Vivyo hivyo kwenye hisabati, kama umeachwa huku mwanzoni, hauwezi kuelewa part number 10. Na wewe sio mjinga, ila umekosa nini? Umekosa msingi wa kufundishika, umekosa baadhi ya mada huku nyuma. Nitaelezea in detail tena kwenye hisabati katika level yako ya primary au hisabati in general iko hivi.
Kama unavyoona umwili huu, umwili kuna organi ambazo ukizikosa au zikipata madhara huwezi kusurvive, na kuna organi nyingine hata zikiumia bado una uwezo wa kusurvive. Ndio kwa sababu unashauriwa sana ufanye mazoezi hata ya kuruka kamba, mazoezi hata ya kupiga push up, ule mboga za majani, usifanye nini, ili kulinda organi kama moyo wako, figo, yaani vitu very important. Lakini kuna vingine kama kidole, kidole hata kikivunjika hiki bado maisha yanaendelea, ila moyo ukidhurika maisha yanasimama. Kwenye hisabati sasa tuziite mada nyingine moyo na mada nyingine kidole. Kuna mada zipo kama moyo, nimeonyesha tu umuhimu wake, ni kwamba mada kama baadhi ya mada usipozijua wewe huwezi kuendelea kwenye hisabati, na kuna mada kidole, hata kama uzijui bado unaweza ukafaulu. Labda nikutajie mfano wa mada kidole. Mfano wa mada kidole ni Roman number, namba za Kirumi. Namba za Kirumi uzijue usizijue, bado unaweza ukafaulu mtihani wa hisabati. Ila mfano wa mada moyo, naitaga mada kiuno, mada figo, yaani mada ambayo ni muhimu, mada kama kugawanya. Division, ndugu yangu, kama hujui division tukuache tu, hakuna njia utakaa sawa. Kwa nini? Umekosa kitu cha msingi sana. Kwa nitaelezea vizuri, hiyo ni topical interdependence. Sababu ya tatu kwa nini somo la hisabati linaonekana ngumu ni preparation, maandalizi. Maandalizi. Maandalizi ni silaha. Mwalimu wangu Boniface Ibunga alikuwa na msemo mmoja alikuwa anautumia, sijui aliupata wapi, ila mimi niliupata kwake kwa mara ya kwanza. Ule msemo ulikuwa unasema prior preparation prevents poor performance. Prior preparations prevents poor performance. Ni msemo mkubwa sana ambao mimi nimeukuta kwa mwalimu wangu Boniface. Nimekuwa na kutana na msemo, maandalizi ya mapema huzuia matokeo mabovu. Neno maandalizi ni muhimu sana. Kwa nini naongea maandalizi? Kwenye somo la hisabati kuna mada, sema kuna mada, rudia tena, kuna mada, kuna mada. Hizo mada hata kama zitahitaji miezi mitatu, wewe zipatie tu. Ila hizo mada ukizielewa, mada zilizobakia unaweza ukazimaliza kwa wiki mbili hata wiki tatu. Umechelewa sana mwezi moja. Naomba nirudie. Kwenye somo la hisabati kuna mada at level of grade 5, 6, 7, kuna mada. Hizo mada hata kama uzielewi, jitahidi uzielewe. Hizo mada ukishazielewa hizo zitakusaidia kufanya kila kitu kule mbele. Ila there is no any way ukaenda vizuri mbele kama unazikosa hizo. Hizo unaziita mada msingi, ambazo katika hii programu ya kwanza utaanza na hizo kwanza. Hizo mada ni muhimu sana. Tunaanza na hizo kwanza, mada msingi. Hizo mada sasa, wakati mwingine watu wengi wana uvivu. Wakati mwingine hata mama yako akisema, hizi mwanangu unajua, hii unajua, hii usifanye hivi na hivi. Mara nyingi wazazi wakipiga simu kwangu, kama mwanangu hajui hesabu, mwalimu Michael, mwanangu hesabu inamsumbua sana. Unauliza mada gani inamsumbua? Yaani mwanangu yale maswali ya mafumbo yale na maumbo maumbo ndo hayajui. Ukimwambia mwanao basi tufanye kuzidisha, amna, kuzidisha anajua na kugawanya anajua, yale mahesabu magumu magumu yale. Kumbe hajui mathematics is the four operations of whole number, the rest is its application. Ukiulizwa nani kasema hivyo, sema Michael Mahundi. Mathematics is the four operations of whole numbers. Ni matendo manne yale namba nzima. The rest is its application. Kule mbele ni application zake tu. This is me, Michael Mahundi. Hizi sababu tatu. Katika hapa kwenye maandalizi, naomba nikuachie misemo miwili muhimu sana. Msemo wa kwanza ambao tutautumia sana ni msemo ule wa Abraham Lincoln. Wanafunzi wangu, kama mjui, Abraham Lincoln alikuwa ni rais wa Marekani miaka ya nyuma kwa miaka 1800, lakini ana heshima kubwa hadi kesho. Aliongea kauli moja, if you give me 6 hours of chopping down the tree, I will spend 4 hours sharpening the axe. Manake nini? Ukinipatia masaa 6 kukata mti, nitatumia masaa 4 kunoa shoka. Anaongea Abraham Lincoln. Anachokiongea hapa ni Kazi ngumu sio kukata mti, kazi ngumu ni kunoa shoka. Kazi ngumu sio kufaulu hisabati, kazi ngumu ni kuandaa msingi imara wa somo la hisabati. Video inayofuata tutaangalia huo msingi imara wa somo la hisabati. Kingine ambacho mwanangu, kwanza hapa ukiona sasa unanoa, uko busy na msingi, mtu akikuuliza mwambie I spend 4 hours sharpening the axe. Mwambie nanoa shoka bado, muda bado. Shoka likiwa kali kukata mti ni sekunde moja tu. Cha pili ambacho nataka ukielewe pia, humu duniani miaka ya 2000 katikati hapa 2010 na ngapi alitokea mwanariadha moja kwa jina la Usain Bolt. Usain Bolt ni mwanariadha, ni mwanariadha au mwana, cameraman nisaidie, ni mwanariadha au mwanariadha? Ri ri a. Okay, sawa. Mwana, hii usikate. Hii usikate kwa sababu nataka niwaambie mwanangu, kukosea pia ni part ya maisha. Lakini kuuliza swali ni sign of maturity, sio sign ya ujinga. Unapokosa unauliza swali. Ni mwanariadha. Very good. Sawa, asante Mr. Cameraman. Yule mwanariadha Mr. Usain Bolt alikuwa na uwezo wa kukimbia mita 100. Mita 100 kwa sekunde 9. In case hujui mita 100 nini, ni ule uwanja mkubwa wa mpira, ile pitch ile ya goli hadi goli kwenye uwanja wa Taifa. Let's say ni goli, huku ni goli, ili hapa. Hii ndio mita 100 hapa katikati kwenye professional pitch. Alikuwa kukimbia hapa hadi hapa kwa sekunde 9. Kama unahisi ni nyepesi, kakimbie wewe kesho. Weka stopwatch afu kimbia mita 100 kwa sekunde 9. Ukiweza tu tayari ushakuwa bilionea. Dunia nzima itakujua. Kwa sekunde 9 alikimbia Usain Bolt. Siku moja akawa anaulizwa na watu, mashindano haya unayaonaje? Sababu alishinda Olympic nyingi, unayaonaje mashindano? Alisema competition is very easy, the work is behind the scene. Mashindano ni kitu chepesi mno, kazi ngumu ni kwenye maandalizi, behind the scene when I'm alone. Behind the scene manake nini? Saa hizi wewe hapo upo behind the scene, ama anayekuona hapo, lakini competition ni baadaye, na muda mwingi anatumia behind the scene. Kuna siku moja alisha kusema anatumia maandalizi, anajiandaa mwaka mzima kuja kukimbia sekunde 9. Wewe unaona sekunde 9, yeye anaona mwaka mzima maandalizi. Nini nachokushauri? Endelea kujiandaa, kuna siku itafika. Na kuacha na msemo wangu moja, nasema what you do behind the scene will soon be shown on the screen. Hizi ni sababu tatu. Katika video inayofuata sasa nitaangalia hii pati, sitaifundisha sana. Hii ni pati ya walimu na wazazi, ila nitaangalia hapa kwenye topical interdependence nikujengee msingi, afu na ndio moyo mzima wa hii programu yetu. Asante, Mungu akubariki sana. Naitwa Mwalimu Michael Mahundi.